MC na washereheshaji kwa ujumla tumeathirika 100% na tamko la Waziri Mkuu pindi aliposema kwamba kufanya sherehe sio lazima. Kwa watu wakachukulia kama ile sherehe zote zikapigwa stop. Lakini ukumbuke katika hii tasnia ya ushereheshaji imebeba watu wengi ambao wanaishi kwa kutumia hizo sherehe na wamejiajiri kama alivyosema Mheshimiwa Rais. Sio kila unaposoma usubiri kuajiriwa. Watu wengi sana wamejiajiri kupitia sherehe, yani utendaji. Kwa mfano mle ndani kuna ma MC na ma DJ, sawa? Kuna wapishi wa keki, kuna wapambaji wa ukumbi, kuna waliojenga ukumbi, wamiliki wa kumbi, kuna wapishi wa chakula, kuna watu wa kuwapamba maharusi, kuna wakodisha magari ya maharusi, kuna wakodisha mavazi ya maharusi, kuna mafundi wa kushona mavazi ya maharusi, lakini vile vile kuna wahudumu wa vinywaji, kuna wauza vinywaji. Kwa kuna watu wengi wengi sana wameathirika kutokana na lile tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu aliposema kwamba sherehe sio lazima. Kwa hiyo tumeathirika sana. Labda unajua kuna watu wengine wanafikiri labda sherehe ni kwenda kula, kunywa na kucheza. Hapana. Sherehe siku hizi imekuwa ni kama sehemu ya watu wengine kujiingizia kipato. Kwa mfano hapa Dodoma, kwa wiki moja mjini tu hapa Dodoma zile zikafanyika sherehe 20 kuanzia Jumatano mpaka Ijumaa. Kwenye sherehe 20, just imagine mimi MC lazima nitakuwa na ma DJ wawili, nitakuwa na dereva wakilikuwa kunibebea vyombo, sijui umenielewa, nitakuwa na wale vibarua kunifanyia kazi, watu hawapungui watano. Kwa hiyo katika hizo sherehe 20 sisi watu watano tumeathirika, hatujaingiza senti 5 kipande. Anakuja mpambaji wa ukumbi, anaweza kuwa na wafanyakazi 10, sijui umenielewa, na yeye wa 11. Katika hizo sherehe 20, just imagine kuna watu 20 wapambaji wameathirika, au watu 15 wapambaji wameathirika, plus wafanyakazi wao ambao ni 10 10 mara 15 ni watu 150 wameathirika. Unakuja kwenye chakula, chakula yuko mpishi, lakini hawezi kuwa na wafanyakazi labda 10 wa kupika pamoja na kupakua. Kwenye sherehe hizo 20 au 15, ina maana wapishi 15 wameathirika na wafanyakazi wao 10 10 wameathirika, ni 150. Lakini sio hivyo tu. Kwa mfano mtu wa mapambo anaweza kwenda kununua maua, yule muuza maua ameathirika, naye atamuuzia nani? Watu wa chakula lazima wanunue kuku, hawafugi. Wafuga kuku wanalia, hawana kuwauza. Wauza viazi vile ambavyo vinakaangwa chips kwenye maharusi wanalia, hawana watu wa kuwauzia. Wauza ndizi za kupika kwenye maharusi wanalia, hawana watu wa kuwauzia. Wauza mabucha wanalia, hawana watu wa kuwauzia. Kwa hiyo sherehe haibebi kula na kunywa tu, ila inabeba mzunguko mkubwa sana wa pesa. Nikutolee tu mfano. Kwa mfano zimefanyika sherehe 10 siku ya Jumamosi. Kila sherehe moja ikawa imechangiwa shilingi labda milioni 15 kwenda mpaka milioni 20. Mara 10 ni milioni 200. It means hiyo milioni 200 iliyokusanywa ingeingia kwenye mzunguko, ingetembea kwa watu wengi sana. Wapaka kucha, mtu hawezi kwenda ukumbini akiwa lafu, atakwenda saluni, atanyoa ndevu. Yule ambaye anamnyoa ndevu kwa kufungwa sherehe ameathirika. Atakwenda saluni kwa ajili ya kwenda kuseti. Yule anayeseti saluni amekwisha athirika. Kuna wengine wanakwenda kununua mavazi. Nimetembea duka moja la viatu, mtu amefunga duka na kwa nilikuwa tegemea harusi. Watu watakwendaje kwenye harusi na viatu vya zamani? Wengi walikuwa wanakuja kununua. Toka harusi zimefunga, mimi nimefunga duka, sioni mteja. Wauza nguo za watu wazima wanalalamika, hakuna mtoko saizi, unanunua nguo mpya uipeleke wapi? Hakuna mtoko. Wameathirika. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba sherehe ni kula na kunywa tu. Kwenye ule mzunguko wa milioni 200 unawagusa watu wengi wengi sana. Yawezekana kodi, mtu wa sokoni angelipa ushuru wa soko, angelipa ushuru wa manispaa. Sisi ma MC tunapofanya sherehe lazima kamati ilipie shilingi 50,000. Sherehe 10 ingeingiza shilingi ngapi? Shilingi 500,000. Kwa sherehe 10 tu, bado watu wa mabaa, bado watu wa saluni tunalipa leseni. Kwa mfano wengine tuna mikopo. Na ukiangalia kama mfano ma DJ, wapishi, sijui wapambaji, wengi sana wanaishi nyumba za kupanga. Just imagine toka mwezi wa 3 sherehe zimefungwa, mwezi wa 4, tuko mwezi wa 5. Kodi za nyumba zimeanza kuisha, mapango ya biashara yameanza kuisha, madeni ya benki tulikopa kwa ajili ya kununua vifaa vya muziki ili ujikwamue kwenye umaskini. Wengine wamekopa kununua mabana ili wajikwamue kwenye umaskini. Wengine wamekopa kwa ajili ya kununua mapambo wajikwamue kwenye umaskini. Mwezi wa 3 benki hujapeleka rejesho, mwezi wa 4 benki hujapeleka rejesho. Kila siku tunapigwa simu na mameneja wa benki wanataka hela zao. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesisitiza sana tufanye kazi. Sasa sisi hatufanyi kazi, tutaishije? Alipo Mheshimiwa Rais kama anasikia, mimi MC Mwangata ni mwanachama wa chama cha washereheshaji Tanzania kinaitwa SAA, makao makuu yako Dar es Salaam, kimesajiliwa kabisa na BASATA, kinaitwa SAA, Sherehe Arts Association. Niseme kwa niaba ya wanachama wenzangu, tunalia, njaa ni kubwa sana. Lakini vile vile mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha washereheshaji ma MC Tanzania, chama ambacho ndio kinakuja kwa ajili ya usajili. Kama MC Mwangata tunalia sana kwa ajili ya njaa, atusikilize Mheshimiwa Rais.
Lakini mazingira ya ugonjwa uliopo yanakataza mikusanyiko na sherehe zinahusu mikusanyiko. Unadhani ni kwa mazingira gani zinaweza zikafanyika sherehe? Kwa ushauri wako labda unaweza kutoa kwa serikali, kwa sababu mikusanyiko ndio inasababisha ugonjwa kuenea. Utafanyikaje na watu watakufa?
Labda swala tu ni jepesi sana. Hakuna sehemu ina watu wastaarabu kama sehemu yenye sherehe. Ina watu wastaarabu kupita maelezo. Huwezi ukafananisha na sokoni, huwezi ukafananisha na kwenye daladala, huwezi kufananisha hata na makanisani. Sherehe zinaweza zikafanyika kwa utaratibu mzuri kabisa na ambao hautokuwa na maambukizi hata chembe. Kwa mfano, na kutolea mfano, sherehe ukumbi wa kuchukua watu 600, mkasema watu waingie watu 300. Watu 300 wakae kwenye meza za watu 10, keep distance mita moja moja, wakakaa watu 5. Si umeelewa? Lakini pale nje tukaweka ndoo mbili. Inawezekana kama tunakodi magari ya range kwa ajili ya kupanda maharusi ya shilingi labda 500,000, tunashindwa kununua ndoo mbili za watu kunawa pale nje. Tunashindwa kununua sanitizer za kuweka kila meza nje pale pale. Mtu akimaliza kunawa maji anapita kwenye sanitizer, anakamliwa, anapaka mikononi, anakwenda mezani, anaikuta tena nyingine mezani. MC unaweza kuwa unatangaza kila baada ya dakika 20, jamani, naomba tujikamlie sanitizer tujipakae. Vile vile tunaweza tukawaita hata waangalizi kutoka afya manispaa au majiji wakakaa pale wakalipwa na kamati kuisimamia sherehe. Tuna uwezo hata wa kusema kwamba zikawa maiki 10 ili kila mzungumzaji atumie maiki ya kwake, zile maiki zikapakwa sanitizer, lakini mzungumzaji tukasema ukija kuzungumza hapa mbele make sure umevaa barakoa. Mbona inawezekana? Kwa sababu hakuna watu wastaarabu kama waliopo kwenye sherehe. Na nikwambie tu kingine mtangazaji, sisi ma MC tunaaminiwa sana na watu, ndio maana tunaweza tukafanya sherehe kubwa ambayo rais yuko pale akamwambia rais simama, akasimama, waziri mkuu simama, akasimama. Hivi kweli tutashindwa sisi kuielezea corona kwenye ukumbi? Tutashindwa kuwatahadharisha watu kwenye ukumbi? Naamini kwenye sherehe kwanza hata elimu itatangazwa sana kuliko tunavyofikiria. Watu wengine inawezekana TV hawaangalii, lakini akiingia kwenye ukumbi unaweka labda hata dakika 10 za kuizungumzia corona, jinsi ya kujikinga, jinsi ya kujiepusha. Inawezekana. Inawezekana kabisa, tena kwa ustaarabu mkubwa. Na hata kukodi vile vipima joto inawezekana. Anapimwa mtu joto, akikuta joto liko juu, anakuambia bwana usiingie, lakini joto liko nomo, unamwambia nawa, kimaliza nawa pita kwenye sanitizer, paka sanitizer, kitoka pale ingia ukumbini. Kila meza ina sanitizer moja moja. Baada ya nusu saa dakika 20 tupakeni jamani sanitizer, watu wanapaka. Chairs jamani, kila mtu atagonga kwenye meza yake, tutakaa. Zawadi tutaweka mahali pale, hatutoe mikono, tunakwenda. Lakini kikubwa zaidi watu wamefanya kazi.
Nini sasa wito wako na kwa serikali kuhusiana na mambo hayo ambayo mnakutana nayo? Umesema kuna mikopo na sherehe zinakusanya watu wengi, umesema kuna wapiga picha, kuna watu wa chakula. Nini sasa wito wako kwa serikali na ombi lako?
Mimi naomba tu Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu wasikie kilio chetu. Mimi nimeamua kuongea kwa niaba ya watu wengi ambao kwenye magrupu mbalimbali wanalia. Juzi kati nimemsikia MC mkubwa Taji Liundi anasema akiba imeisha. Ni kweli kabisa, akiba ya MC imeisha. Akiba ya washereheshaji Tanzania imeisha. Ukiwasikiliza wengi wanaishi kwa mikopo. Mimi ningemuomba ndugu yangu, mpendo wangu, kaka yangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kama atasikia, hebu akae na jopo lake, atuite hata wale viongozi wakubwa wa washereheshaji Tanzania, akae tumpe mwongozo jinsi ambavyo tunaweza tukaweka sherehe ili sherehe zikaendelea na watu wengine wakapata ajira. Ni muombe Rais wa Jamhuri ya Muungano, kama anavyosisitiza watu wengine wafanye kazi, basi ajaribu kuongea na waziri mkuu na sisi tufanye kazi, kwa sababu katika watu waliokuwa wanafanya kazi na sisi ile ilikuwa ndio ajira yetu. Washereheshaji wote akiba zimeisha.
Lakini kuna kitu nilikuwa nimekisahau. Kwenye sherehe huwa kuna vinywaji. Kuna vinywaji baridi na vinywaji moto. Sasa mtu akishakinywa kinywaji moto anaweza mkaelewana naye?
Narudia tena, katika sehemu ambazo watu ni wastaarabu ni kwenye sherehe. Baa zinaendelea kufanya kazi. Hivi kati ya baa na kwenye harusi kupi ambapo ni hatarishi? Baa hawatu hawa keep distance, hakuna mtu wa kuwa monitor.
Barmaid hawezi akamonta mnywaji wa bei ambaye anamlipa, lakini mimi MC ninaweza nikamonta ukumbi mzima, hata kama yuko waziri mkuu. Nikisimama kwenda kutoa zawadi, waziri mkuu anasimama kwenda kutoa zawadi, tashindwa kuwa monta watu 20 30 ambao wameelewa? Ni kazi nyepesi sana sana. Wanaolewa kwenye sherehe ni tofauti kabisa na wanaolewa kwenye baa. Wa kwenye sherehe ni wastaarabu kupita maelezo, kwa sababu kila siku mimi nafanya. Huu umenikaribia mwaka wa 20 nipo kwenye hii kazi. Kwa hiyo kwa master na kwa monitor ni kazi nyepesi sana. Na nilichogundua kitu kama sisi ma MC kwenye sherehe watu wanatuelewa kupita maelezo. Ukisema tulia, watu wanatulia. Ukisema simama, watu wanasimama. Mimi ndio maana nimesema kama Mheshimiwa Waziri Mkuu angekuwa anaweza, angewaiza baadhi ya viongozi wa shereheshaji wakampa mwongozo kwamba tunaweza tukafanya nini ili sherehe ziendelee. Kwa hiyo inawezekana, ndugu mtangazaji.